Uongozi wa halmashauri ya jiji la Mbeya umekutana na kiongozi mkuu wa kimila Chifu Rocket Mwashinga kumweleza mpango wa serikali ya awamu ya tano ya kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa upangaji wa mji wa Mbeya, yaani master plan. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya James Kasusura amesema kuwa lengo la kuwashirikisha viongozi wa kimila katika zoezi hilo ni kutaka kuongeza msukumo wa kutoa elimu zaidi kwa jamii ili kuelewa vema nia ya serikali ya kuanza kupanga jiji hilo.
Kama chief, yeye ndiye mwenye watu wengi katika jamii zetu za Kiafrika. Machifu ndio watu wanaheshimika sana na wanasikilizwa na watu huko chini. Kwa hiyo tukaona tumshirikishe katika mambo na mipango yetu ya kimaendeleo. Na bahati nzuri sana sana kwamba Chifu Mwashinga ni mtu ambaye ana mtizamo mpana, ana mtizamo mkubwa kabisa wa kimaendeleo. Kwanza anawashangaa watu wanaokuwa wanapinga maeneo ya miji kupimwa. Yeye mwenyewe hapa alikuwa anasema maeneo ya Mwanjelwa, anashangaa ni kwa nini hayapimwi, ni kwa nini master plan haifiki mpaka Mwanjelwa. Watu wanaweza akafiwa, lakini msiba unakaa nyumba ya tatu, nyumba ya nne. Kwa nini yasipimwe yakawekwa vizuri miundombinu, barabara na kadhalika? Kwa hiyo kwa kweli ameleta mawazo mazuri sana sana sana.
Kasusura amesema kuwa zoezi la upangaji wa jiji la Mbeya utaanza hivi karibuni na tayari hatua za awali za upangaji zimeanza na kazi hiyo inasimamiwa na kampuni ya kizalendo ya Urban Solution Limited.
Tunategemea kupima maeneo matatu. Tutaanzia Iziwa, lakini pia tutaenda Iduda na Mwanseko. Maeneo hayo yote ni maeneo makubwa ambayo kama hatutayapima sasa, maana yake ni kwamba yanaweza yakavamiwa na eneo hili litakuwa ni tutaanza tena squatters katika jiji letu la Mbeya. Lakini upimaji umeelezwa vizuri kabisa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Ibara ya 37 inazungumzia mambo yote hayo kwamba miji yote ya mikoa, majiji yote na maeneo yote muhimu yapimwe ili kupanga miji yetu na kuongeza thamani ya ardhi. Na kumbuka, ilani ni mkataba wa Mheshimiwa Rais na wananchi wake. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais amewaahidi kwamba maeneo au ardhi ipimwe, maana yake ni kwamba ameweka mkataba, amesaini na wananchi kwamba maeneo yapimwe. Kwa hiyo hiyo ni sheria.
Kuhusu fidia kwa wananchi ambao nyumba na mali zao zitapitiwa na mipango miji, Kasusura amesema kuwa serikali imejipanga vema kwa hilo.
Kwenye swala la fidia halina wasiwasi. Serikali tayari imekwisha tupatia fedha za kutosha na zingine tutaongezewa wiki hii, kwamba kila anayepimiwa eneo lake atalipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Na pia napenda niweke wazi kwamba ujanja ujanja kwenye serikali hii haupo. Kila ambaye atapimiwa eneo lake atalipwa fidia stahiki.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa kimila wa jiji la Mbeya Chifu Rocket Mwashinga ameishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuja na wazo hilo la kuanza kuupanga upya mji huo kwa madai kuwa sasa jiji hilo litakuwa na hadhi sawa na majiji mengine hapa nchini.
Mimi nimefurahia sana kwamba na sisi jiji letu likae katika hali nzuri. Mahali popote palipokuwa pazuri huwa panavutia hata watu kuja kupatembelea. Kwanza anasema nashukuru sana kwa rais wetu kwa kazi yote anayoifanya, mpaka hata kutukumbuka sisi kwamba mji upanuliwe, mji hata Mwanjelwa wanasema itengenezwe, irekebishwe. Sisi kwanza nifurahi sana, nimefurahi sana mimi kwanza. Tunamshukuru sana rais kwa kazi anazozifanya. Tunamshukuru kwa yote. Sisi zawadi ya kumpa yeye atampa Mungu, na ndio aliyompa mwanga wote kwamba nenda kafanye hivi. Yeye ametumwa na Mungu, hajasomea.
Wangapi wamesomea lakini walikuwa wanashindwa. Kuna mambo mengi anayotekeleza makubwa, ameiseti vizuri. Na vijana wetu hawa sasa hivi wa jiji aliowaleta tunakaa nao, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, na ndio wameniita katika mawazo hayo. Mimi niko tayari kwamba tuungane na sisi mji wetu ukae vizuri. Elimu ni kwamba wao ndio watafungua mlango. Wakishatembea wao wameshafungua mlango kwamba wanachotaka nini. Mimi ndio nafuata nyuma kusawazisha kwamba yule anataka maendeleo, kwa nini sisi hatutaki maendeleo? Itakuwa ni rahisi. Sitaanza mimi kwa sababu watasema sasa wenyewe wako wapi?
Jiji la Mbeya ambalo linakadiriwa kuwa na zaidi ya wakazi 400,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 linatajwa kujengwa kiholela na hatimaye kusababisha usumbufu katika kupeleka huduma muhimu kwa jamii.